Na mimi basi nitenge kwanza maji nikaoge sasa.
Ni kweli.
Yaani hapo ungefanya uoge, naona ndo utajisikia vizuri.
Ya, unajua tena mchoko.
Bana.
Mjomba. Ah, ndio nimefika bwana.
Bana karibu.
Kwa nikaje kwanza ndani mimi kwa nikaone mazingira ya kwetu.
Wewe si unajua tena?
Ah, bwana.
Bana karibu sana.
Asante sana.
Mjomba. Mjomba. Hapo. Mimi naenda sokoni. Mimi naona utanikuta huko huko, begi ile hapo. Mimi natangulia.
Aha. Au si.
Utanikuta huko huko.
Haina shida.
Ndio.
Wewe nakuja. Zu. Ah. Ango ndo anatangulia.
Hii hata haijakupendeza.
Hii bado.
Haijakukaa vizuri hata kidogo, bora ungevaa.
Hiyo. Poa.
Ndio. Sasa na mtu umefika jana tu, sasa hivi unakuwa unaanza kutembea tembea, si unapumzika kwanza.
Nataka nikalie kwa mazingira. Na ila sitochelewa. Na mwacha tu mzigo wake afu nakuja wewe sitoki hapa.
Na basi poa.
Okay. Baadaye.
Haya.
Okay.
Huyu dogo mbona kanichelewesha sana?
Masaa bado.
Sijui kama atakuja na ule mzigo wake hivi, ameshanichelewesha sana naenda.
Labda baadaye jioni.
Jioni atakuwa amechelewa sana. Yaani atakuwa amechelewa kiasi.
Sisi
Piga wapi? Yaani namsubiria hata muda mdogo.
labda tumpigia simu.
Pigie.
Ndio imeingia.
Ewe. Mbona umechelewa?
Ah, sasa kwa mzee.
Tupo salama, karibu.
Mambo yanakwenda.
Safi.
Ah, mambo ni aje lakini?
Safi safi ndugu yangu.
Za siku tu.
Salama.
Mko mshazoea mazingira yenu.
Bwana karibu sana.
Hodi.
Karibu karibu.
Za saizi.
Salama salama.
Salama.
Asante, mnaendeleaje?
Salama salama.
Nakuja angalia viatu.
Na viatu. Viatu aina gani ya viatu?
Natafuta zile ebo.
Ye bondara zile.
Aha.
Zile nimemaliza.
Umemaliza?
Nimemaliza.
Napata vingine wapi?
Unaweza ukazunguka tu hapa hapo ukapata.
Poa, kazi njema.
Sawa, asante sana.
Okay.
Karibu tena.
Asante.
Haya haya.
Ayo, huko napenda Bondala sana.
Labda anapenda zile yebo yebo ndogo ndogo.
Wanapendelea sana Ibondara.
Eti.
Zile ndara ndara zile.
Mjomba.
Wanapenda.
Kwanza basi mzigo huu hapa.
Ehe.
Mimi kwanza tumbo ni kwanza niingie kwa toilet kwanza hapa.
Eti.
Eh.
Basi usichelewe.
Mkome sana tu mzigo. Ama tuko kwa mteja tu.
Inawezekana.
Ngoja kwa nije mjomba.
Haya, haina shida. Haina shida.
Sister. Oh, sister. Samahani asi. No, ulikuwa umesahau mzigo wako hapa.
Viatu?
Yeah, hivi hapa.
Hapana kakaangu, sio vya kwangu.
Sio kwako?
Ndio.
Mimi tu umesahau wewe tu mzigo wako.
Hapana.
Ah. Sawa, ila samahani kwanza. Sijui unaitwa nani?
Naitwa Asha.
Asha.
Ndio.
Jina nzuri kama ulivyo.
Hakuna shida.
Na hata mimi dada yangu jina lake anaitwa Asha.
Ah.
Sasa lakini Asha, nimeshukuru kwanza kufahamu jina lako.
Ndio.
Na ila kikubwa zaidi Asha, nitaomba nisikilize kwa makini.
Nakusikia.
Mimi katika nizaliwe huu ulimwengu wa Bwana, ulimwengu wa Mungu, ulimwengu alituleta hapa Mungu. Neno hili nilikuwa sijawahi kumtamkia mtu yoyote. Ila kwako nashangaa moyo umekuwa mwepesi kutambua kwako kwamba nakupenda Asha. Mimi nakupenda kweli. Na sijaishia tu kukupenda. Natamani kabisa nikuite ndani uje kuwa kabisa mke wangu kabisa, mke wa maisha yangu. Naomba nipe moyo wako, nifungue moyo, tuanzishe maisha mapya. Afu tapendeza sana tukiwa wawili.
Pole. Kaka, mimi ni mke wa mtu.
Umeelewa?
Ndio. Kanisamee kakaangu.
No, hapana, Asha sio hivyo. Kuolewa, labda mimi ndio nilikuwa nyota yako. Anza kwa tu wameniwahi, lakini labda mimi nyota yako. Ni ngoma tu nipe chance kidogo tu nikuone wewe.
Hapana kakaangu, haiwezi wezekana.
Asha. Jaribu hata kuregeza moyo.
Kweli.
Sawa, lakini Asha. Sasa hivi soko imechangamka huko.
Ni hatari.
Nimeshangaa mimi kuna biashara pale.
Maana nakwambia huko ndo hivyo tena.
Zinachangamka. Naona ameanika zile ndizi.
Si unaona uzuri wa mwanamke. Tayari ameshafanya mazingira.
Nimeona. Alafu mimi kidogo nikwambie tu mjomba zile ndizi kweli zitakaa mle. Alafu zo amejiongeza.
Ndio maana nilikwambia mtu kukaa peke yake sio vizuri.
Mjomba. Si ndio niingie na begi ama nipeleke ndani eh?
Leta nipeleke peke yangu.
Napeleka.
Ndio. Haina shida.
Sawa mjomba, mimi ndo naingia ndani.
Sasa mjomba.
Ndio mjomba.
Naona mazingira jinsi yalivyo.
Yao ndizi eh?
Ndio maana nilikwambia kwamba mtu kukaa peke yake si vizuri sana.
Ndio.
Unaona? Sasa mjomba, umefanya vizuri sana kuja.
Ndio.
Kwa heshima nilionayo hapa kijijini. Aisee, umefanya vizuri. Kwa hiyo kinachobaki hapa, kesho naenda kutoa taarifa kabisa kule, ili kwamba kesho kutwa twende tuwe mahali na moja kwa moja aje, kwa sababu mimi ni mtu ambaye naheshimika na siwezi nikafanya kitu ambacho hakipo sahihi sana.
Kutoa mali kwa nani tena mjomba?
Kwao na akina Zuu, yule mjomba wa pale.
Oh, Zuu. Anko, kweli Zuu ni mwanamke kweli ambaye naona ni mvumilivu na ambaye anaweza kuwa mstaarabu, naona anaweza kazi na nini. Lakini sasa mimi mjomba, kuna kitu ambacho kimebadilika kidogo. Mimi kwanza ni masuala ya kusubiri kwanza, sio kwenda haraka. Ile tu lazima niongee hivyo kwa uwazi. Ila mimi baada nipe siku hizi mbili nitakupa jibu.
Naona kama utachelewesha mambo sana.
Hakuna mjomba.
Karimu.
Naam.
Njoni tuishe.
Ni hatari kweli. Yaani hata kachombo tu nashindwa kujibebesha. Ni wanawake bwana. Kachombo kadogo nashindwa kujibebesha. Ni wanawake ni hatari.
Karimu. Unafanyaje hapo leo?
Nasoro.
Yaje mwanangu.
Salama ndugu yangu. Za siku.
Fresh. Fresh.
Usalama upo?
Mimi mwanangu nashukuru Mwenyezi yani.
Umekuja umenenepa.
Sio ni mwanangu unafanyaje? Biashara ya bushi yetu tumeshaisahau.
Nilikuwa nimeshakukumbuka sana ndugu yangu.
Mwanangu unajua mpo tumetulia hapa bushi.
Yaani tumetulia kwa kweli.
Mwanangu, mimi niko kama mji umebadilika yani.
Umeshabadilika gisuli ya chaga, sio tena hivyo.
Yeah. Fua fua, mwanangu hujaacha masuala kufua.
Sasa nitakosa kufona wakati navaa ndugu yangu.
Unaoa mwanangu, umri umeenda.
Karimu.
Oh mwanangu wewe.
Vipi hali?
Justin, mambo mengine wanasemaje?
Oh. Safi.
Usalama upo?
Kama bro.
Kwema.
Fresh.
Fresh kabisa.
Mwanangu naoa mwanangu, masaa kujifafulia shipito na wakati mwanangu, mwanaume mzima. Oa.
Nasoro, mambo ya kuoa ni mpangilio.
Kuoa sio kimpawa, inaonyesha wewe ni mwoga kuoa. Unaogopa kuhudumia.
Nasoro,
Vipi kijana?
Yeah. I'm fresh.
Nasikiliza mada yenu tu hapo.
Yeah, mimi nimemshangaa jamaa. Bado afuaga kwa umri wake. Watu ambao wanalingana umri wake tayari sasa wana majiko ndani. Hapo bado alifulia.
Yaani afadhali umekuja na wewe pia kuja kumshauri kwa jambo hili.
Ndio.
Maana nimeshamwambia kitambo sana. Kwa umri wake hastahili tena kujifulia.
Unahofu nini?
Justin, achana maneno ya Nasoro. Huu Nasoro. Kwanza mimi nashangaa kitu kimoja. Nasoro anasema kwamba sijaoa.
Mchomo.
Unaona?
Lakini shauri nzuri.
Hivi nitamuulizia swali hili moja tu. Wewe na mjomba yako nani mkubwa?
Kwenye swala la kuoa haijalishi ukubwa na nini, lakini pambana na hali yako, pambana na umri wako.
Sasa Justin, sikiliza.
Tuza hapo kwenu.
Yeye na mjomba yake ananiambia kwamba oa, na yeye na mjomba hawajaoa, na wao katika kijiji hiki wao ndio wakubwa.
Ah?
Hii sinakwambia ukweli.
Sikiliza bro, mimi nimekuja lakini cha ajabu sasa kitu kizuri cha kufurahisha. Mimi jana mwenyewe tu nimepata kabisa jiko.
Haki ya Mungu hauwezi ukapata chombo wewe Nasoro, wewe nakufahamu vizuri.
Bro sikiliza, nimekuja hapa jana na nimeshapata chombo kikali. Na muda si mrefu leo hivi nilikuwa namtafuta mwenyewe hivi nimpate afu nibukie mwanangu, leta ni Scott mwanangu. Mimi mwanaume.
Na Nasoro wewe usidanganye bwana.
Kwa Karimu.
Tulia. Oya, oh bro.
Yawezekana.
Sasa mimi nafanya kitu kwa matendo, sasa mwenyewe ule. Chombo kile Asha mwanangu ule subiri. Asha. Asha. Samahani.
Wewe Asha.
Beno.
Hacha kuzuga. Sawa? Usinichezeshe kama mtoto mdogo sana. Mimi si mtoto mdogo kwako. Huyu hapa Nasoro ni wa hapa jana tu ndo amefika hapa, tayari shajua na jina lako. Sina la kuongea. Takusubiri nyumbani.
Subiri.
Samahani.
Kwani huyu nani kwako mpaka unakaa kama unamuogopa?
Samahani.
Asha, ngoja nikusaidie.
Niachie.